Leo ukoje?
Nimebandika maharage mke wangu, maharage hajaiva.
Yaani leo mchana tu ugali na maharage. Kweli?
Basi ile hela jana kanunue.
Hivi una akili kweli kichwani wewe?
Hela jana kanunue basi mchele. Leo sijafanya kazi, mimi leo nimeshinda niko ndani. Nimekwambia mimi naumwa, lakini wewe unielewi, wewe unionee huruma kabisa mke wangu. Hivi mwanamke, mbona mimi nakupenda hivi, mbona unanifanyia hivyo jamani? Hebu niangalie mimi jinsi ninavyokonda sasa hivi, wewe unanenepa tu unajiachia. Ah! Hmm?
Hivi ulifikiria mara mbili mbili kunioa mimi au kuna mtu alikuforce?
Wazazi.
Ni wazazi eh?
Wazazi tu.
Naomba ukatafuta amani ya moyo wako.
Mimi yani hivi fly yani fly ndio iko. Muda tu ndani, yani muda wote tunapigana pigana tunapigana pigana hivi, mbona muda wote tunapenda tupigane pigana wapi wa faida wa watu wa nje wasikie makelele yetu kila siku tunapigana yani.
Furaha ndoa. Kama unataka hautaki waonje wasikie makelele yetu. Kila siku asubuhi chai shilingi 20,000, mchana 20,000. Nimeshamaliza kuongea. Alafu mna maswali kwa unanifuatilia fuatilia sitaki kapike kwa chakula mimi nile nishakwambia.
Sawa.
Hamna, kawaida tu.
Wewe ni
Sawa.
ila ni mtu mwenye huzuni
Hamna, inatokea tu mara moja moja, mtu hauwezi ukawa na furaha kila siku.
na uzuri huo unakuwa na huzuni, mbona inakuwa ngumu.
Hamna.
Na nyewe wazuri huwa mnateseka.
Mm. Mm. Sasa hapo umeanza kunifurahisha sasa.
Namna maana unapendeza nini eh?
Wazuri tena.
Upo hivyo yani, cheki unavyowaka nini, afu unateseka na nini?
Hamna, kawaida tu kakaangu.
Ni kawaida.
Mm.
Vipi lakini wewe ni mwenyeji kwa hapa?
Mm.
Mami, kama ndo mara ya kwanza nakuona hivi.
Mimi mwenyeji sema labda uwaga vinyonyoni, labda natoka toka sana, sitoki toki sana.
Ah, yani muda wote upo maskani.
Mm.
Vipi umeolewa?
Eh, ndio nimeolewa.
Na kweli yani ndani ndo kwa yani utoke yani nikajua labda yani upo kwa wazazi yani. Yani tu yani umeolewa afu ndani utoki yani. Yani tuseme yani hapo nyumbani yani shida zote yani unatimiza hapo nyumbani yani au inakuwaje yani labda.
Hamna. Naagizaga watoto wananifuatia mahitaji yangu kama nilikuwa nataka.
Kwa hapa kama leo imetokea bahati mbaya.
Mm.
Si ndio?
Mm. Hamna. Sema leo nimepata kinafasi nikaona nikatembea tembea kwa Bongo.
Lakini kutoka wewe ni bahati mbaya kama hivi yani imetokea.
Eh. Ah, hamna, siwezi kusema kwamba ni bahati mbaya. Mm.
Inakuwaje?
Mara moja moja natokaga.
Au sio?
Mm.
Sema sio mbaya. Sema mimi nimevutiwa na wewe.
Mimi?
Eh, wewe yani ulivyo yani. Nimevutiwa sana na wewe.
Mm. Sasa mimi mbona nimekuambia kwamba nimeolewa?
Ni kweli yani utaweza ukazunguka kote ukakuta kila mtu mke wa mtu. Hasa mimi nitabaki na nani? Niko mwenyewe.
Mm.
Eh, tunafanya kiutu uzima tu. Mbona mambo ni hapa hapa duniani. Hayo ukisema wewe umeolewa, nafuata mtu mwingine ameolewa itakuwaje? Eh?
Kaangu hapo ananitia majaribuni sasa.
Sio kwamba majaribuni. Mimi najua utakuwa katika wakati mgumu. Ila tufanye yani kama watu wazima ni.
Mm.
Mimi najua wewe unaelewa nini. Huwezi kuniambia utoke tu utoke mazima. Hivi inakuwaje?
Kaangu hapo ananitia majaribuni. Ah.
Kabisa yani. Haya sawa, sema sio mbaya.
Mm. Mm.
Vipi kwa hiyo nitakupataje sasa?
Mm. Labda nijifikirie kwanza na nitakupa jibu.
Kwa hiyo utanifikiria.
Eh.
Kwa ndio hivyo mimi kukupata yani, mimi nataka nipate mawasiliano yani mimi na wewe. Dada vipi? Dada, mbona sikuelewi? Yaani mbona ghafla yani umekuwa hivyo?
Eh.
Vipi?
Unanisemesha?
Haupo hapa?
Ah.
Una shida gani?
Ah, sema haya maeneo sio rafiki siku nyingine.
Ah, mbona ghafla? Dada.
Tulu. Oja Ntulu we. Oa, vipi engineer? Miwani mikubwa da nini?
Unaona ushakuja.
Nimekuja.
Unajua hichi kizazi hichi bwana.
Kwanza kizazi cha nini? Cha nyoka au?
Naona na ufupi wako hebu kaa kwanza.
Sogea huko mta. Nipe maelekezo yako makubwa.
Da, ushakuja na makelele. Unajua tu tukutoa wanawaza na mawazo ni tuko mbali, tunawaza nafikiria mambo ya muhimu. Wewe ushaja kuja na makelele kelele yako.
Una huzuni?
Na huzuni.
Ah, ngoja, tulia kwanza.
Wewe. Hebu acha vurugu basi, acha vurugu basi.
Ngoja kwanza basi mwana. Sikia, tuachane na hayo basi. Vipi unawaza manini kwanza? Manini? Nipe kwanza mawazo. Unawaza manini?
Maisha tu mwanangu.
Ah, maisha.
Maisha tu.
Miwani mikubwa umependeza.
Maisha tu.
Na ndevu
Naona bado ule fupi vile vile.
kama kawaida yangu.
Fupi.
Unanipenda?
Kaka kifusi cha nanili. Kifusi.
Hebu usianze kuongea sana. Unawaza nini?
Kifusi cha mbolea.
Unaongea nini wewe? Hebu ongea basi ueleweke, mimi nataka nipite hivi.
Nenda.
Ah, sio lazima blaza. Unasikia? Tuje kistaarabu. Sawa? Mimi naomba nikuulize swali moja. Sawa. Vipi kwanza shemeji yupo? Shemeji yupo?
Sijui.
Sasa hujui umekaa nje hapa na
Halo, maswali yako usiniulize, maswali ya shemeji yako usiniulize mimi hapo. Umenikuta nimekaa zangu nimekaa nawaza, nafikiria mambo yangu.
oh, msikiliza. Wewe unaishi naye hapa ndani.
Naishi naye ndio, unaweza kuishi naye lakini mtu mkawa mjuani.
He?
Hatujuani yani.
Unaishi naye mjuani.
Hatujuani, naishi naye lakini mimi simjui.
Shemeji yangu humjui.
Simjui huyo shemeji yako.
Kwani shida nini blaza? Mbona kama una ghadhabu?
Eh bwana, kwani kimekuleta nini hapo? Zungumzia kilichokuleta.
Kichonileta, nilikuwa nakuja kukupa hai tu rafiki yangu.
Si ushanipa hai?
Kwani kuna baya?
Si umeshanipa hai? Ah.
Eh?
Nenda.
Unanifukuza blaza?
Sikufukuzi.
Sikia. Sema nini? Utanikumbuka kama jina langu.
Au sio?
Unaitwa nani jina lako?
Nyantulu.
Nyantulu eh?
Eh. Ili jina nilipewa na baba na mama, hili jina la Nyantulu.
Basi hapo.
Kipindi cha wakoloni huko.
Tusizungumze sana. Sema nini?
Kwani wewe kimekuleta nini?
Umenifukuza, si umenifukuza?
Kimekuleta, hebu njoo, kimekuleta nini kwani?
Sasa mimi nimekuja hapa nakuta una mawazo na kuita toka kule uniambie chochote. Mimi nikuja kukusalimia.
Bwana.
Eti nikuuliza mambo kibao tu huko.
Ah. Ese, unavyojua wewe mwenyewe tu na mwanamke mkubwa kama gunia la mahindi.
Ah. Sema sikia.
Napata sana.
Sikia nikwambie. Si unajua mimi huwa sifeli katika pita pita zangu huko.
Nakujua vizuri.
Unanipata eh?
Nakujua toka shule ya msingi jinsi ulivyo. Uoga upende kuoga sana wewe.
Sana. Umeona? Ila sasa hivi naogaoga angalau na nawa.
Unawaka waka sasa hivi. Ndio maana unavaa viatu vya ngozi.
Sikia sasa nikwambie kitu. Mimi nimepita pita zangu huko naingia zangu mashopu huko. Nimekutana na malaika.
Malaika.
Malaika ni malaika kama malaika.
Mlimani hapo.
Sio mlimani, hapo tu njiani, mzuri.
Malaika.
Anapendeza, ana mawazo. Sasa nikajiuliza malaika ana mawazo, anatoa wapi?
Mwanangu una bahati unakutana na malaika mchana.
Malaika mtu.
Mtu anaitwa malaika.
Nimekuta na mawazo, ana mawazo sana, nimekutana naye huko road.
Sasa malaika anakuja na mawazo.
Nisikilize basi nikwambie na wewe.
Basi sawa.
Umeona? Nimeenda pale nimemuelekeza nini, tumeongea ongea kidogo. Mara kidogo. Nikashangaa mtu kainama.
Aliona hela.
Ah, sio hela, yani kainama tu kakaa hivi. Umeona, nikajiuliza, he, huu kweli malaika ana mawazo. Nikamuuliza mama vipi? Kimya. Mama shida nini? Akaniambia, oh bana, mimi nataka niondoke, mimi nawahi. Hapa sehemu yetu wewe mama hii sio nzuri.
Sio nzuri.
Lakini ameniambiaje? Atanifikiria. Kwani nilimwambia nini?
Ulikuwa unamtongoza?
Nilimtongoza eh.
Hizi hivi bwana tabia zako hujaacha za kutongoza. Yaani kila mwanamke unakutana naye unataka umtongoze. Wewe hujaacha hizo tabia hizo.
Sio kama hizo tabia ndugu yangu. Ndugu yangu mapenzi.
Kuna ukimwi. Angalia.
Ukimwi. Upo mwingi.
Ha? Yaani sijui oh Nyantulu bwana mimi hapa sasa hivi nipo kitandani mimi unajua mimi siji nyumbani kwenu.
Sema wewe unanitishiaga hivyo hivyo.
Sio nakutishia, mimi nakwambia kila siku.
Wewe si unataka kila kitu upate wewe.
Wewe si uoe.
Shemeji mzuri kaumbika, sasa hivi ana rasta nimemuona.
Niulize sasa kazitolea wapi?
Si kwani nini kama sio wewe?
Kwani mimi unanionaje mimi sasa hivi? Wewe unanionaje sasa hivi?
Wanaume hatuongei, tunafanya vitendo.
Baba unamwaga hela hapa.
Ah.
Kila kitu.
Kwa wewe ugaramii, wanagaramia wenzio.
Acha uchizi. Mimi asubuhi mimi naamka naondoka naenda zangu kazini namletea mtoto kila kitu anachotaka.
Anisamee. Kumbe ndo maana nawaka.
Alikuja amekona kama simigo lakini mimi nikabidi nimhudumie hudumie.
Sema sikia.
Sasa hivi kanenepa.
Sawa sawa. Sawa, hem sikia. Mimi napita basi. Ila ndio hivyo, ndo kama hivyo ni bwana Nyanturu eh?
Au sio?
Mimi naingia zangu masikia?
Nakubali. Chata fupi hilo.
Kama kawaida baba.
Chata la Kinyaturu au?
Ah, la Kikaguru hilo.
La Kikaguru. Sema dogo urefuke bwana.
Haina shida.
Kalale.
Sema unajua nini? Pole.
Ah, wewe bwana nenda bwana.
Sawa.
Nenda.
Nitarudi.
Mpenzi wangu kweli.
Siku nakuhudumia na kutumia hela chochote unachotaka mimi nakutumia. Mbona sikia kuna kelele kelele, kuna mtu amefarikiana, kuna msiba. Ndiyo bwana. Hela ya vikoba nitakutumia.
Hela ya vikoba utamtumia. Hii ndio simu na wewe kupa jeuri eh?
Wewe mwambie aje na hela ya watu. Mimi nifanyaje lakini mbona mimi nikuta mbona simu za watu? Mimi mbona wewe unaongea na simu sichukui. Wewe mwanamke mbona una bubu?
Okay, chini.
Sawa.
Ukiwa unaongea na mimi inabidi uwe na discipline, sawa eh?
Samehe.
Eh?
Samehe.
Ulikuwa unaongea na nani?
Simu za kazi.
Simu ya kazi kwa mtu unamwambia utamtumia hela kikoba, alafu mimi ninakuomba hela.
Na mimi
Unaniambia sina hela. Simple tu.
masuala ya vikoba hayo.
Masuala ya vikoba. Naye mwanaume toka lini anaanza kucheza vikoba vya wanawake?
Nacheza vikoba sasa hivi. Najiwekeza tu. Ajira hamna sasa hivi.
Alafu kwanza mazingira machafu pananuka, hebu naomba chukua ufagio ufagie. Sasa hivi.
Kangu tunafagia usiku.
Sasa hivi nimesema.
Mchana mchana sasa hivi.
Alafu mimi sipendi kuongea.
Mke wangu ni mbona unakuwa unafanyia hivyo? Leta tu unifagie tu.
Chap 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 na haraka kabla sijachukua maamuzi mazuri. Si unanifahamu vizuri?
Nakujua. Ndio bwana.
Alafu sitaki vumbi, sitaki vumbi, sitaki vumbi.
Sasa unafagiaje bila vumbi?
Nimesema sitaki vumbi, nimetoka kuoga sasa hivi, sitaki vumbi.
Haya maisha tu.
Alafu ukaoge.
Siogi.
Nini?
Naoga.
Nimesema sitaki vumbi.
Nimekupikia, nenda kaangalia chakula ndani, kimeiva, nimepika wali.
Alafu hii simu inayokupa jeuri kuanzia leo.
Sasa kuchukua hiyo simu nitapigia kazi, mimi napiga hapa.
Nimesema
Sasa mbona unarudia hivyo? Melina. Samehe mimi hapa niipa hiyo simu.
wewe wewe wewe.
Sasa hii simu wewe unafanyia wewe simu hivi unaifanyia nini? Simu mimi hiyo hapo simu ndo nafanya mimi hapa si ndani tu ule ujue. Usinifanyie hivyo jamani mke wangu. Mimi nakupenda haki ya Mungu tena.
Wewe.
Mimi napiga na magoti tu.
Kaambie mpenzi wako leo unaongea naye akakununulie simu. Alafu mimi sikutaki. Wewe mwanaume ukoje wewe?
Ndio.
Umeniita jina gani?
Bana, usinikuta bea jamani.
Hivi Melina ndo mpenzi wako au?
Hamna.
Sasa basi.
Jina la mama limenikaa moyoni.
Jina la mamako kwa mimi mamako simjui. Mamako sasa anaitwa Yasinta.
Melina, ati Melina. Bella. Bella mbona unanifanyia hivyo?
Huyo Melina ndo anakupa kiburi sana mpaka mimi unakuwa ni. Alafu nimekwambia ufagie uwanja, alafu nimekwambia sitaki kuona mbele yangu. Hivi ukoje?
Hapo muda yake Mungu ngoja niondoke humo ndani, nitakuja niondoke.
Hey, ondoka. Usiondoke, nitakula.
Nitakuja nijinyonge humo haki ya Mungu, nitakuja nijinyonge.
Kufa. Kufa au nikusaidie? Au nitafute kisu.
Nitajinyonga mimi nijiue humo ndani haki ya Mungu pate kesi.
Nitafute kisu. Yaani wewe unataka kunipata kichwani. Wewe.
Tunafanyana hivyo ne. Kama watoto wadogo tunapelekana hivyo hivyo, yani mputa mputa tu hivyo mwenye.
Mambo. Poa. Sasa mbona hujanitumia hela ya kutolea siku hivi kweli 200,000 inanitosha kweli? Wewe kanitumie, jina litakuja Bella. Aya, sawa, asante.
Hodi.
Aya, nitakupigia baadaye. Aya. Shoga yangu za masiku.
Safi za siku.
Nzuri, unazidi kupendeza tu mwenyewe.
Sasa kupendeza wapi shoga yangu? Kawaida tu.
Shemeji ya jambo.
Shemeji ya jambo.